Ile kura tunapiga sio kura ya kumpigia William Ruto, tunapiga kura ya kupata heshima yetu sisi kama wafugaji na sisi kama wale jamii ambayo tunaambiwa hatuna kura. Wangapi wako tayari kumpatia William Samoei Ruto? Wapi mkono? Wapi mkono? Asante sana na Mungu awabariki.
Acha niite mbunge kutoka Mandera East, Wetan. Wapi makofi ya Wetan? Wapi makofi ya Wetan?
Haya, weka wimbo bana.
Wapi makofi ya Wetan? Huyu jamaa aseme neno.
Ruto tosha, tano tena. Ruto tosha, tano tena.
Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza nashukuru spika wetu wa National Assembly ambaye ni mkubwa wetu Parliament kwa kufika hapa Lafey leo, na ni spika ya kwanza kufika hapa Lafey constituency. Nashukuru pia waziri wetu Super CS Waziri Aden Barre Duale ambaye amefika kila pembe ya Kenya na kila pembe ya Mandera County na North Eastern nzima yote. Tunashukuru wabunge wenzetu wako na sisi, na wengi wangekuja leo, lakini kwa sababu ya short notice hatungeweza kupata wote. Mimi mwenyewe nawakilisha chairman wangu wa NEP Parliamentary Group Dr. Adan Keynan ambaye leo ameenda mazishi ya Engineer Sharawe. Sawa. Kwa hivyo hii ni heshima sana. Sisi tukiwa watu wa Mandera County na watu wa Lafey tuko na heshima ya watu wetu wa Kenya wote, including ndugu yetu Farouk ambaye ni mara ya tatu nafikiri kukuja hapa Lafey. Farouk ni rafiki ya Lafey. Si Farouk ni rafiki ya Lafey? Mandera East pia amefika karibu mara tatu. Rais, I think Kenya saa hii yule mtu ambaye hajafika Lafey saa hii ni rais peke yake, na rais anakuja siku karibu. Rais alifika mara tatu Mandera. Mandera Town alifika mara tatu, na sasa tunaongojea atupatie tarehe ya kukuja hapa Lafey. Mheshimiwa Speaker, hii Lafey ilikuwa imesahaulika, la kulikuwa na shida ya security. Hii njia unaiona, tulikuwa tunapata mlipuko karibu wiki, every week tulikuwa tunapata mlipuko ya magari. Lakini saa hii ukiona tangu hii serikali ya William Ruto imeingia, hiyo mambo ya magari kulipuliwa imeisha. Security yetu imeimarika, kila kitu imekuwa sawa. Na nataka niwaambie watu wetu wa Lafey ya kwamba Lafey imeingia kwa map ya Kenya. Lafey inajulikana na kila mtu. Lafey sasa hii inajulikana na Mturkana, inajulikana na Mluhya, inajulikana na Mteso, inajulikana na kila mtu hapa Kenya.
Lakini huyo wacha kuwe mwisho. Huyo ni tajiri yetu. Wacha kuwe mwisho kabisa.
Reer Lafey waxaan rabaa inaan iin sheega,
Takupanga vizuri, nitamwambia.
nasiib fara badan ayaad leedihiin. Ilaahay baa nasiib in siiyey.
Kwa sababu ya pesa.
Sababteeda Lafey maanta waxaa laga aqaanaa Kenya, meel kasta oo la jooga ayaa laga garanaa Lafey. Lafey madaxweyne ku-xigeenka Kenya waa imaaday. Maanta speakerga National Assembly ayaa joogo, wasiirka Aadan Barre Ducaale ayaa joogo, Farouk Kibet ayaa joogo, intaanoo MPyaal ayaa joogo. Marka soo nasiib maaha in Lafey intaan Kenya laga aqoonsado? Soo nasiib maaha? Haddaan gadaal u noqono ka warrama, haddaan Rivers aan u noqono gaariga haddaan Rivers loo qaado ka warrama. Lafey Rivers ma aadi? Lafey Rivers ma aadaysiin? Horyaan u soconaynaa soo maaha? Horyaan u soconaynaa soo maaha? Annaga ciddaan markaan naanay saddex MPyaan naanay saddex daynan waa isku xiranay. Waxaa chairman noo eh Cabdisiraad Khaliif. Cabdisiraad Khaliifa chairman noo eh. Aniga Maxamed Cabdikhayrna waa la shaqaynaa, labada garboodaan ka taagannahay. Marka annagoo sidaase waxaan idinka codsanaa inaadna kala qaadin, aan idinka codsanaa. May fahanteen? Aanala kala qaadin, saa hore ugu soconno, gadaal ha noo celinina, Rivers aan noola celinin. Mandera Eastern waa Xuseen Weytaan, meeshaana waa Maxamed Cabdikhayr. Soo saas maaha? Maanta waxaa waaya Waxaa la qaybinayaa wixii headmaster ahaa, wixii madarse joogay, wixii KPR. Haddii maaragtay gaari la dhaca ama ay security cillad ay dhacda, nin kasta oo maaragtay KPR meeshuu gaarigiis ka qaadanaya. Waa fahan soo ma? Nin bigibigi wata ma laga baxsanaa? Haddii Sheekh Barrow maanta ay wax ka dhacaan, bigibiga ayaa lagu 25 bigibigi ayaa ka daba tegi, waa lasoo qabanaa. Saacaddan laga bilaabo wax gaari jid u istaaga ma jiraan. Soo saas ma? Wax gaari jid u istaagi doona ma jiraan. Wax insha Allahu dhalinyarteena dili doona ma jiraan insha Allahu. Taas horta waa inaa ogaataan. Midda kale, annaga laamiga Mandheera laga soo bilaabay ayaa Ceelwaaqa lagu darayaa mar dhow. Laamiga Mandheera ka soo bilowday hadda wuxuu joogaa Cumar Jilcow, waa ogtiin soo ma? Cumar Jilcow waa lasoo dhisi hayaa ilaa iyo Ceelwaaqana waa ku darsami doonaa. Dowladda William Ruto annaga wayna aqoonsatay, annagana waa aqoonsanaynaa soo ma? Soo saas ma? Annagana waa aqoonsanaynaa, ninkina aqoonsaday ayaan aqoonsanaynaa. Waxaa kaloo ninaan u sheegaan rabaa, nataka niambie opposition ya kwamba mambo ya kudefeat ama kuchukua kiti ya Ol Kalou sio kushinda serikali. Ol Kalou haikuwa ya Kenya Kwanza. Ol Kalou ilikuwa ya Uhuru Kenyatta. Unanisikia? Tulikuwa tunataka kuchukua tu, lakini haikuwa yetu. So kushindwa Ol Kalou si kushinda William Ruto, si kushinda Kenya Kwanza, si kushinda broad based government. Hiyo haina kitu hapo. Unajua hatuwezi enda na mtu ambaye saa hii anasema tourism ya watu wa dunia wasikuje kukuja hapa tourism. Mtu ambaye anasema hivyo hatuwezi enda kwake. Unajua mtu anataka Wakenya wasipate mishahara tena, walimu wasipate mishahara, polisi wasipate mishahara. Kwa hivyo Kenya si italala kabisa, si Kenya itakufa. Mtu aina hiyo hatuwezi chagua yeye, hatuwezi enda na yeye. Na sisi Mheshimiwa Waziri tumeamua ya kwamba tutafikisha kura yetu milioni 3. Sisi Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri Duale, sisi tumeamua kura ya Northeastern itafika 3 million. Na kila MP ya Northeastern tumejipatia target. Tuko na target ya kuregister watu wetu na tutadeliver hiyo number. Kwa hivyo sisi tuko na numbers, tuko na numbers ya kutosha. Tutaregister watu wetu ambaye walikuwa wanafanya mfugo tu, walikuwa wanafanya nomadic life, hawakuwa wanaregister, lakini tumeherefuka saa hii. Tumeherefuka, tunajua nani anatusaidia, nani hatusaidii. Kwa hivyo tumeamua William Ruto two term. Two term. Ruto two term. Ruto two term. Abdikhair two term. Weytan two term. Duale two term. Wetangula two term. Asanteni sana.
Huyu Weytan aendelee ama asiendelee? Wapi nduru ya Weytan? Angalie kwa mkono. Asante sana. Wacha niite rafiki yetu Chavet Nyakundi kutoka Kisii. Wapi nduru ya Chavet na tutam? Hebu nione tutam ya Chavet, tutam ya Chavet kutoka Kisii. Hebu nione kwa mkono mpaka kule. Haya, weka namna hiyo niangalie.
Aya, Lafey oye! Lafey oye! Salam alaikum! Salam alaikum! Senti hii! Senti hii! Masianti hii! Tusalimiane hewani namna hii, hewani namna hii. Nionyeshe salamu ya Moha, salamu ya Moha, salamu ya Moha, salamu ya William Ruto, William Ruto, William Ruto. Asante sana. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya mwaliko wa ndugu yangu Moha, spika wetu, waziri wetu Aden Duale na viongozi wote na watu wa Lafey, na wasalimia hamjambo. Hamjambo tena. Mko salama? Mko salama kabisa. Sisi tumekuja hapa kwa sababu ya ndugu yetu huyu Moha. Moha alipotuambia leo yeye anakuja kupeana pikipiki kwa NPR, kwa watu wa madrasa, kwa walimu, sisi tulisema lazima tufike hapa Lafey tushirikiane na yeye, si ndio? Mimi nimekuja hapa kwa mara ya pili sasa Na nimekuja hapa kwa sababu huyu Moha yeye amekuja kwangu Kisii. Tumeenda na yeye kule Kisumu, tumeenda na yeye Tana River. Huyu Moha ni kiongozi wa kitaifa, na ndio kwa maana tumekuja kushirikiana na yeye. Na ya pili, tumekuja kushirikiana na Moha kwa sababu kama kuna mbunge ambaye anapenda watu wa Lafey, ambaye anasukumia watu wa Lafey maendeleo, ukienda ofisi ya yote utampata kule, ni huyu Moha wenu hapa. Hii Lafey ni mahali ilikuwa imewachwa nyuma sana, lakini sasa hivi nimeona affordable housing inajengwa pale. Sasa hivi iko contractor anakuja kuanzisha barabara za lami hapa ndani, na nimesikia iko barabara ingine pia rais anakuja kuanzisha, kwa sababu William Ruto amesema lazima tuwe na usawa Kenya hii. Vile barabara inatengenezwa Nairobi, ndivyo barabara itatengenezwa hapa Lafey. Vile mashule zitajengwa kule Nairobi, ndivyo mashule zitajengwa hapa Lafey. Vile masoko zinajengwa, ndivyo soko zitajengwa hapa Lafey. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Na hiyo ndiyo sababu tumekuja hapa, na ndiyo sababu sisi tunasema ya kwamba William Ruto tutampatia tutam, kwa sababu tutampatia tutam kwa sababu hii. Huyu William Ruto amesema lazima kuwe na usawa Kenya hii. Nyinyi mnajua hapo awali barabara ilikuwa inatengenezwa sehemu moja ya Kenya, lakini sasa hivi hii Northern Kenya iko barabara mrefu kabisa, 750 kilometers inaendelea hapa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Huyu William Ruto yeye amesema lazima kuwe na usawa. Vile mtu kule Kisii anapewa kitambulisho bila maswali, ndivyo mtu Northern Kenya na hapa Lafey atapewa kitambulisho bila kuulizwa maswali, kwa sababu wewe huwezi kuwa umesomea hapa Lafey, umeenda Mandera hapa university, alafu mtu anakuuliza maswali ati ulizaliwa wapi. Wewe lazima upewe kitambulisho kama Mkenya yule mwingine, kwa sababu wewe ni Mkenya kama Wakenya wale wengine. Hiyo ni sawa si sawa? Hiyo ni sawa si sawa? Na ndio kwa maana sisi tunasema tutampatia two term. Nyinyi mkiangalia huyu Duale yuko hapa siku ya leo. Duale huyu amesaidia William Ruto. Hapo awali NHIF ilikuwa na watu milioni 6 peke yake, lakini kwa sababu ya huyu Duale amesaidia William, ile SHA saa hii inafanya kazi na iko na watu milioni 31 kupitia huyu Duale hapa. Huyu Duale anatosha hajatosha? Duale anatosha hajatosha? Sasa wacha niwaambie watu wa Northern Kenya. Unajua ule jamaa mkabila alikuwa na wadharau sana. Alikuwa anasema kura yenu ni kidogo sana, hamjatosha kupata maendeleo. Sasa imefika wakati nyinyi nataka mujiandikishe, mupate vipande, mupate kitambulisho, mupate hii registration ya IEBC. Ndio ikifika 2027 mupige kura mpaka wale watu washangae. Si nyinyi mko na ID sasa? Si nyinyi mko na ID? Hakikisha sasa, kwa sababu iko registration ya voters hapa, nyinyi chukua registration ya voters, na ikifika hiyo wakati tuaibishe wale wakora waende kabisa. Wale wakora waende wasiende? Waende wasiende? Waende wasiende? Jana niliona huyo jamaa mkora akisema ati nchi yetu watalii wasikuje. Huyu jamaa ako na roho mbaya kiasi gani ati anakataa watalii wasikuje? Yeye tunataka tumwambie, even if you hate this country as much as you hate it, leave the tourists alone. Leave this country alone, leave the tourists wakuje nchi hii yetu, watembelee nchi yetu. Yeye hatujasikia akiambia watalii wasikunywe kahawa yetu, kwa sababu wanajua kahawa inatoka huko kwao. Awachane na watalii wakuje katika nchi yetu, watembee, na ili tuweze kuishi pamoja, tuweze kuishi kwa amani na tufanye kazi pamoja. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Tutashirikiana na nyinyi. Nyinyi mtampigia William Ruto kura? Mtampigia Ruto kura? Kabisa kabisa. Mtapatia yeye term ya pili? Mtapatia pia Moha term ya pili? Mnasema Moha iyo markale. Moha markale. Moha markale. Moha markale. Moha markale. Tumekubaliana kabisa. Na William Ruto markale. William Ruto markale. William Ruto markale. Sasa nyinyi watu ya eneo hili, ambia kila mtu achukue kura, tushirikiane, tufukuze wale wa kabila. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Na nyinyi naomba mshikilie huyu Aden Duale. Mnasikia? Shikilia nani? Mshikilie Aden Barre Duale, kwa sababu ile kazi Aden Duale Bale anafanya ni kazi nzuri, ni kazi njema. Iko wakora walikuwa huko katika sekta ya afya, lakini huyu alifukuza wakora wote. Sasa Kenya iko sawa. Mimi nawapenda sana watu wangu wa Lafey, na naomba huyu ndugu yangu Moha mupatie yeye Markale. Mungu awabariki sana.
Aya, huyo kijana ni sawa ama si sawa? Naona amejifunza lugha ya kwenu. Huyu anajua lugha kweli huyu? Ako smart huyu. Mnataka abaki hapa? Alilala hapa jana, lakini aende Nairobi, aende ama abaki hapa? Asante sana mheshimiwa. Wacha tupokee rafiki yetu anatoka kule Nambale, border ya Uganda na Kenya. Anaitwa Geoffrey Mulanya. Wapi makofi? Wapi makofi na shangwe? Anaitwa Geoffrey. Aya, pigieni makofi mpaka kule, niangalie mpaka kule nyuma. Anatoka. Asante sana. Aya.
Haya. Haya, asante, asante hapo hapo, asante. Lafey, asalamu alaikum. Takbir. Mko wazima? Mnapenda Moha? Ameleta wageni. Wacha tuone salamu ya Moha, salamu ya Moha. Hey. Wewe Moha, naona watu wako wanakupenda. Na sisi tunampenda. Huyu Moha amefika Busia boda huko Nambale. Na mimi nimesema vile ni rafiki na anajua Kenya mzima, lazima nifike Lafey. Na nimeona kweli watu wa Lafey wako na furaha na mjumbe yao. Mmependa Moha? Moha ni two term. Mtampea two term. Wacha niwaambie ukweli. Vile mnapenda yeye, sisi tunapenda yeye Nairobi. Ni kijana mchapakazi. Na akitembea huko nje, ile kitu anaona kila saa anasema lazima nipeleke Lafey. Lazima nipeleke nifanyie watu wangu wa Lafey. Si ndio? Mumeona ameleta mapikipiki? Amefanya kazi hajafanya? Amefanya. Na mnapenda William Ruto? Wacha nione salamu ya William Ruto two term, two wa Kenya wajisikie si wa Kenya ni kumpigia kura apate term yake ya pili. Sema Ruto two term, two term, two term. Two term. Unajua hii Kenya Watu wa Border Point tumehangaika muda mrefu, lakini sababu wale ambao wametuhangaisha na ndio wale sasa wameleta ukabila Kenya, wanachochea wa Kenya, wanafikiri wakiwa katikati ya Kenya hao ni wa Kenya. Sisi watu wa Border Point, sisi si wa Kenya bado. Na tumesema tutashikana kura zetu, tukiongeza Busia, tuweke ya Mandera, tuweke ya Lamu, tuweke ya Migori, tuweke ya kona zote za Kenya, zitasaidia William Samoei Ruto kupata tamu yake ya pili na amalize. William Samoei Ruto ndio rais ambaye ametoa ukabila Kenya hii, ametembea Kenya yote. Hakuna eneo ambalo William Samoei Ruto hajafika Kenya hii. Mliona barabara zile alikuja kufungua North Eastern huku, akiunganisha paka huko Isiolo. Hiyo ni upendo, rais amejua nchi yake. William Samoei Ruto akikuja hapa wanasema anatembea tembea. Atajuaje Lafey, ajue Elwak, ajue Mandera kama hajafika hapo? Na ndio tunasema yeye ni rais mchapakazi, na ni lazima wale ambao ni wakabila wakae kwao. Sisi tuko tayari kusimama na William Samoei Ruto. Na huyu kijana Moha, msimuone namna hii. Ile connection unaona Mabunge ameleta hapa. Hapa iko bendera ya waziri. Mmemuona hivyo? Huyu tukikaa naye bunge, Duale akiretire, waziri atatoka huku ni huyu Moha. Na ndio apate waziri lazima mpeleke tamu 3 4. Umesikia? Mtu hawezi pata bendera kama ameserve bunge tamu moja. Lakini huyu kijana connection na urafiki, huyu kijana ni noma Nairobi. Na amejuana mpaka ndani ya State House, hakuna kona ajui, ndio sababu anatuletea. Asanteni sana, mimi nakuja kuleta salamu ya Busia na kusema Moha two term, Ruto two term. Asante sana.
Asante sana. Huyu aendelee ama asiendelee? Wapi makofi ya mtu ya Nambale niangalie. Wacha tuite Fred Kana kutoka Shinyalu. Hebu semeni Shinyalu. Hebu sema Shinyalu. Hebu sema Shinyalu. Hebu wapi makofi ya huyo muungwana kutoka kule Shinyalu? Asante sana. Hiyo ni Kenya mzuri Moha ameleta. Wapi makofi ya huyu muungwana kutoka Shinyalu? Niangalie kwa makofi.
Asante, asante Lafey oye! Muko na furaha? Fian mia. Asante. Huko kwetu tukifurahi watu tunafanya namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Hata hapa mnafanya hivyo? Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha tutam ya huyu rafiki yetu Moha na rais wetu William Ruto. Basi jinsi mmesikia, mimi nimetoka kule mbali sana, kule Kakamega. Wengine wenu mshaifika huko, wengine hamjaifika huko. Lakini tumefika hapa pamoja na spika wetu, pamoja na waziri wetu Aden Duale na hao viongozi wengine wote, ili kuonyesha na kudhihirisha ule upendo ambao sisi kama Wakenya tuko nao na watu wa North Eastern, kwa sababu hivyo ndo tumefundishwa na rais wetu mpendwa William Samoei Ruto. Watu wa North Eastern, nataka niwaambie, hapo katika tawala zilizopita mlikuwa mmedharauliwa sana. Ingefika wakati bajeti inapeanwa Kenya ya kutengeneza mabarabara, barabara zilikuwa zinaenda sehemu moja peke yake. Ingefika wakati hospitali zinatengenezwa Kenya, bajeti ilikuwa inapelekwa mahali pamoja peke yake. Ingefika wakati watu wanaongea maneno ya nafasi za kazi katika nchi ya Kenya, hizo nafasi zilikuwa zinapeanwa kwa sehemu moja peke yake. Ingefika nafasi watu wamehitimu kupata vitambulisho, vitambulisho zilikuwa zinapeanwa sehemu moja peke yake. Lakini kwa ajili ya upendo wa Rais William Ruto, amesema North Eastern is part of Kenya. Amesema kila Kenya lazima ipate nafasi katika meza ya ushirikiano na maendeleo. Ndio maana mumeona tumefika hapa kuja kuwahimiza jameni, ile madharau ambayo imekuwepo hapo nyuma wakati wa tawala zilizopita, lazima tukubaliane siku ya leo tumalize ili tuendelee pamoja na Rais William Ruto. Na hiyo madharau ilikuwa inatokana kwa sababu walikuwa wanasema ati huku North Eastern ati hamuna numbers, Hata wakati rais akasema anakuja kufanyia sherehe pale Wajir hapa Northeastern, sherehe ya National Holidays, wale ambao hawapendi watu wa Northeastern wakasema ati hamwezi hata jaza stadium, lakini stadium si mlijaza. Sasa muko na nafasi pia kuwa disappoint wale wa kabila, na hiyo nafasi inakuja mwaka wa 2027. Hiyo nafasi ya kuwaonyesha ya kwamba muko na numbers lazima mudhihirishe wakati huo kwa kujiandikisha kwa wingi na kujitokeza, ili wakati sisi chini ya Papa wa Roma, spika wetu Wetangula kule magharibi, wakati tunaleta millions za votes, hata hapa Northeastern mulete millions of votes, ili Rais William Ruto pamoja na Moha na hao viongozi waendelee kuongoza hapa Kenya. Mtafanya hivyo? Hebu tuone kwa mikono wangapi watatusaidia kwa njia hiyo, kwa njia hiyo, kwa njia hiyo. Na si mmeona Papa wa Roma yuko hapa, spika wetu. Sema onyesha anawapenda. Pamoja na huyu Aden Duale, pamoja na huyu Moha wetu, mtalea hao viongozi ili 2032 wakati Rais William Ruto anastaafu baada ya kumrudisha two term, si huyu Aden Duale na huyu Papa wa Roma spika Wetangula anaweza ingia huko kwa hiyo nafasi, waongoze hii Kenya yetu, na huyu Moha aingie kwa cabinet ya waziri. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Asante sana. Huyu mtu ya Shinyalu, wapi makofi yake nione? Sababu tumefika mwisho, ndio niite rafiki yetu ambaye aliua ukabila. Yule mtu alileta motion anaitwa Mutuse. Mnamjua Mutuse? Mnajua Mutuse? Hebu sema Mutuse. Ule alifukuza mkabila. Wacha niseme nimuite, alafu ataita Tosha, Tosha aite Duale, Duale aite speaker wetu. Mimi nimalize kwa kusema hivi. Ngoja. Ngoja. Nimalize kwa kusema hivi. Wakati ya wale watu kutaja watu ya Northeastern kama hawana kura imeisha. Mko na nafasi ya kukata kura kuhakikisha kwamba mko na numbers. Wale wa kabila, wale wachochezi tutawashinda na numbers katika Jamhuri ya Kenya. Jambo ambalo nataka kusitisha ni kwamba tusiwe wepesi ya kuwasikiza wakabila na wachochezi. Mimi niulize hapa Northeastern, wale wakabila washindwe ama wasishindwe? Washindwe ama wasishindwe?
Washindwe.
Wale ambaye hawatakii mema watu ya Northern Kenya, sisi tunawatakia mema. Serikali ya William Ruto ambaye imehakikisha kulisha usajili ya watu iendelee vile tumesema. Jambo ingine ni kwamba tungetaka kulaani wale ambaye hawatakii Kenya yetu kiuchumi iendelee. Hao watu hawana nafasi katika Kenya, hata wameenda wamehakikisha kusema kuni ziko Kenya. Kenya ni nchi salama, haina mambo ya fujo. Fujo ni yeye kwa akili yake na tamaa yake ya uongozi, maana alifukuzwa na Wakenya na sisi hatuna muda ya kumsikiza mkabila. Nyinyi watu ya Lafey mtamsikiza mkabila kweli? Mtamsikiza mkabila kweli? Aende ama asiende? Hebu nisikie nduru ya huyo mjamaa, aende ama asiende? Labe mnafanya namna gani? Labe mnasema namna gani? Hebu fanya namna hii, nikaribishe Mutuse. Wapi nduru ya Mutuse aongee, alafu ataita Tosha. Tosha utaita Mheshimiwa Duale na Duale utaita kiongozi. Wapi nduru ya Papa Roma? Hebu nione kwa mkono. Asante sana. Huyu ndiye aliua ukabila. Huyu jamaa endelee ama asiendelee? Huyu ndiye anamshinda Kalonzo. Wacha niwaulize, huyu na Kalonzo, si huyu ako sawa? Huyu ako sawa ama Kalonzo? Huyu ni sawa hata kwa sura, hata kwa kuwa ukabila. Huyu ako mbele, aendelee kabisa, ashikane na Moha. Na mimi nataka nisitoke hapa kabla sijafanyia campaign huyu MCA. Huyu MCA ametamka maneno ya busara. Wapi makofi ya MCA sehemu hii? Huyu MCA aendelee ama asiendelee? Ashikane na Moha. Mtamsaidia Moha? Huyu kijana Moha ashikane na sisi, ashikilie Kenya. Wapi nduru ya huyu mungwana ili aongee na nyinyi? Aongee sio? Na akifika huko kwa Kamba asalamie. Hebu niangalie mkono. Asante sana.
Aya, Lafey oye! Lafey oye! Mafiantin, muko sawa? Kama vile mmeelezwa, mimi kwa majina naitwa Mwengi Mutuse, ni mbunge kutoka Kibwezi, sehemu za Ukambani.
Kwanza nataka nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa kwenu Lafey. Sio mara yangu ya kwanza kufika hapa. Mwaka uliopita wakati tulikuwa tunachangia kina mama pia nilikuja, na nimekuja tena leo kwa sababu huyu mbunge wenu Moha ni rafiki yangu sana, na huyu Moha wakati alikuja